Hapa wao sijui nini uongo, ende uliza mamako kule nyumbani.
Anasema Trump akishika
Kwa sababu GMO serikali Uhuru Kenyatta ikuletwa. Wakati wa Kibaki ililetwa ikasimamishwa. Na why imeletwa kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. So ukisikia Amerika anaongea, anaongea sababu na sio nani? Sio Donald Trump ndiye alisupport Mheshimiwa William Ruto. Aliyesupport William Ruto ni Joe Biden aliyekuwa rais wa Amerika. So ukiangalia chama ambayo Democrat na Republican tofauti. Chama cha kina Obama ni Democrat. Chama cha Joe Biden ni Republican. Republican hawatambui mambo ya hizi vitu ambayo inafanyika, mambo ya shoga, mambo ya pusa, hawatambui mambo ya shoga, mambo ya Democrat. So ukisikiza Republican, Republican wanakataa ushoga. So ushoga, zile pesa ambazo tulikuwa tunapata kama Kenya, kwa sababu tulikubali ushoga Kenya haingii sasa hivi. Jambo la pili, kuwa mtu ambaye anasikiza radio asubuhi, kuwa mtu ambaye anaona TV, si ati unaona tu katuni na watoto wako. Tazama, ona news kamili, na kama huna unafungua radio ndio ulimishwe.
TV ni ya mkopa ilikatwa.
My friend, mtu ambaye kuna ndevu zake, ako na kitambulisho, ananiambia ati sasa Kenya ni nchi huru, sijui Amerika. My friend, nataka nikwambie kitu kimoja. Kenya na Amerika, kitu rais wa Amerika anazungumza Donald Trump ni kitu ambayo inaeleweka. Hakuna jinsi tunapata silaha ya Kenya Sudan. Ni biashara gani tunafanya na Sudan? Then wewe uko hapa ng'ombe unaambia oh, Kenya ni nchi huru, nchi huru gani? Na silaha ambayo inapiga watu wa Sudan ni silaha ya Kenya, imepatikana ya huko. Juzi ilikuwa NTV imeanikwa wazi jinsi mambo inaribika Sudan, na wanawake wanarepiwa, watoto wanauliwa, mali inaporwa Sudan kwa mali ya silaha ya Kenya. Then wewe Amerika kiongea, wewe ng'ombe kama mimi zombi ambayo juu unaenda ama uendi, unaambia ni Amerika awache Kenya.
Wewe ni zombie.
Lazima tuseme sana kweli bwana. Kenya letu lazima mali Kenya imefika irekebishwe, na kama itarekebishwa, my friend, samaki na kunjwa ingali mbichi, isipokunjwa mifupa itafunjika, na tunataka kufunja mifupa Kenya kwanza na William Ruto kweli kweli, hadi ingie kwa laini.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa. One time.
Uwezi mambo, angalia Sudan ni tangu siku gani?
One time.
Tangu 1964 tukue independent. Umesikia Kenya imehusika na mambo ya kupigana kwa jirani?
Bado, bado.
Why now? Silaha ya Kenya inapatikana Sudan.
Why now? Kwa serikali ya Ruto.
Liza Duale.
My friend, wake up young man. Duale hana chochote ama Murkomen, si serikali si ya Murkomen. Serikali mtu alikula kiapo ni one man.
Ruto.
William Samoei Ruto.
Yes, Kipchichi.
Huyo ndio akona opanga ya uongozi.
Ndugu wa Yesu Kristo.
So ukizungumza hapa, punguza bangi na punguza chang'aa na punguza cocaine.
Watu wamechoka. Yaani
Jambo ambalo tunazungumza ni jambo ya Amerika.
stress iko kwa nyumba.
Ndugu zangu, mambo ya RSF ya Sudan walikuja hapa Kenya, jengo kuu KICC, wakazindua serikali.
Order, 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 order. Siku na
Wanazindua serikali. Sisi serikali letu ya William Ruto ilichaguliwa kwa njia ya kidemokrasi chini ya katiba letu ya taifa la Kenya. Why serikali ya Kenya Kwanza wana support jangili ya Sudan? Ni nini rais anapata ama ni nini Kenya anapata huko? Wakakuja tena second term wakatengeneza serikali hapa South B. Why Kenya? Why Kenya? Uganda iko, Rwanda iko, Tanzania iko. Kwa nini wanakuja Kenya? Ndugu yangu, leo hii hatuwezi uza majani chai Sudan kwa sababu gani? Opusi ya serikali iliko mamlaka. Wametufungia biashara. Kuna biashara ya Kenya inafanywa Sudan. Mwezi wa 4 tulipoteza